Juma Jux yuko nchini Kenya kwa ajili ya kazi zake za muziki. Yes, ameenda kule kikazi na God is good, alipata interview pale nchini Kenya. Alipata interview Trace Eastern Africa. Actually niseme ilikuwa ni interview ambayo inamzungumzia yeye pamoja na muziki wake. So yao alipiga story nyingi sana na huyu kaka Rasta. Anaitwa nani huyu kaka? Moja kati ya swali zuri alilomuuliza ni kuhusiana na maisha yake yeye ya muziki ya kila siku kuhusishwa na Vanessa Mdee aliyekuwa mpenzi wake. Actually ni Trace FM. So Jux alijielezea. Sasa huyu kaka Rasta yeye alikuwa anamuulizaje? Anamwambia, unajua wewe Jux, kila unapofanyiwa interview na waandishi wa habari wakina sisi sasa, mara nyingi sana ex wako kwa maana ya Vanessa Mdee amekuwa akipop up sana sana sana. Don't you tired of that? Yani hujachoka? Maswali ni mengi kuhusiana na Vanessa. Ukicheck mrembo kasha move on na wewe ume move on, lakini bado tu watu wanakuulizaga, don't you get tired of it? Jux anasema it's part of life. Yani nilishayapitia hayo maisha. Definitely hayawezi kuniepuka wala mimi kuyaepuka. Naamini kuna muda utapita and then hayo mambo yote yataisha, and I'm proud kwamba Vanessa pia, though hajamtaja jina, don't get twisted, anasema yeye pia haimsumbui, yani kwamba yeye Jux kuulizwa hayo maswali haimsumbui Vanessa. So anaona kabisa akiulizwa Jux anajibu, maisha yanaendelea. So it's okay kwake kuulizwa hayo maswali. Anaamini kuna time itafika haya mambo yote yatapita na haya maswali yote yatapita and it will be cool, like cool, cool. So yeah, kama wewe kama shabiki au mtu ambaye ulikuwa unayajua mahusiano yake na Vanessa and you are tired of Jux kuulizwa maswali hayo, yeye kwake anaona ni part of life kwa sababu ni maisha ambayo ameyapitia, hawezi kuyaepuka wala maisha hayo hayawezi kumwepuka kwa sababu walishakuwa connected somehow. So he's okay with that. Can't wait to meet Jux and ask him for. Maybe nitamuuliza kwa engo nyingine, lakini it's definitely yes, I will. Si ni maisha yake, yeye mwenyewe anakiri wazi kwamba yuko attached na hayo maisha. So it is what it is. Anyways, msikilize Jux mwenyewe huyu hapa, alafu baada ya kusikiliza drop your comment there. Nafikiri Vanessa hajawahi kumwongelea Jux since wameachana. Yaani walipoachana alifanyaga interview baadhi tu alipokuwa Bongo, and then baada ya kufly away kwenda kuanza maisha mengine na Rotimi hakuwahi. Nafikiri ni kwa sababu pia waandishi wa habari hatuku get a chance ya kukutana naye. Atarudi, tutamuuliza, why not? Tutamuuliza tu. By the way, ni mama wa watoto wawili, 7 na yule mwingine anaitwa Imani, sijui. Yeah, yule wa kike Imani. So good luck to them, both of them. Jux ana mtoto anayetarajiwa according to Karen, na Vanessa na watoto wawili. So good luck for them. Sikilize Juma Jux huyu hapa. Baada ya hapo drop your comment there. Bye bye.
Do my research on Juma Jux, man. Your ex pops up a lot. Don't you just like, and I'm gonna ask you this, right? So, cause I shouldn't say this, right? But nishapatana na mtu ule wako, so unajua kenye namaanisha, right?
Yeah.
But does she ever tell you that, yo, I'm tired of that? Does she get jealous? Because at times, journalists wanashinda wakiuliza about the ex, right? Doesn't he get tired?
No. At the end of the day, it's the life that niliishi. Nilipitia hiyo and ilikuwa at the time ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kilikuwa watu wanakiongelea sana. It's life. Kwa hiyo we can't run from our past.
We can't run from the past, yeah.
Itabaki kuwepo pale. Na yeye what sasa hivi ni kitu nachofurahi akimsumbui by the way. As long as naulizwa mimi najibu, mimi as mimi I don't entertain it kama labda anaongelea sana hicho kitu na nini. So nikiulizwa najibu, yeye binafsi haimsumbui na you can't, yani huwezi kuwazuia watu waongee hicho kitu, you understand?
Of course.
Lakini it's all about time, itaenda itaenda, then yeah.
Itaenda. 100%, man. Yo, listen, we're going to be shooting a podcast, Jux and I. Itakuwa ni very uncut. Jux ataniuliza maswali, nitamuuliza maswali. And big shout out to Jux. Nimeona amepata brand endorsement mpya. Very, very big. Tell me about it. Your brand endorsement.
Oppo.
Oppo.
Yeah.
Eish, eish. Hey, washaandika check. I love it.
Yeah, ni Oppo, yeah. You know, this is my new family.
Yeah.
So, yeah, thanks God, nashukuru.
As I can say, as a culture of music sasa hivi the artist can work with big brands. Yeah, me, I'm working with different brands.
Yes.
I don't know if I can mention too.
No.
So ukiona the big company ambayo inamwamini artist, that means our music is getting bigger, is going.
Yes.
So yeah, shout out to all the brands, media, my brother, nyinyi hapo ndo mnatufanya sisi sometimes to nini.
To the brands.
So shout out to all the entertainment industry.
Yep.
Yeah, I think thanks God life is good.
Yeah, man.
Yeah.
Now, 100%, if you're looking to meet Juma Jux or watch him perform tonight, we're going to be down at Vanguard. Wambie bana, takwa Vanguard, Pale Pramukh Tower, 8th floor.
Yeah, bana.
What you guys expect today?
Yeah, to be honest, Nairobi nimekuja, nimefanya surprise for my brother Nyashinski. It was nice, lakini kwa wale watu ambao bado